Mpenzi mtazamaji wa mtandao huu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo. Ikumbuke kuwa siku ya leo ilikuwa siku ya maandamano hapa na pale, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wakiandamana kulalamikia serikali ikaweze kufanya kulingana na mahitaji yao. Naona vijana hawa waliweza kufanikiwa kuandamana siku ya leo, ingawa vyombo vya habari leo they distanced themselves from covering the protest across the different parts of this nation. Maana mainstream media, actually we have seen they were not active today. But nataka kueleza yale ambayo yalikuwa yanaendelea siku ya leo. Baada ya vijana hawa kujitokeza wazi na kuandamana kulalamikia uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza na kufanyiwa maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini na kufikisha mwisho ufisadi, polisi waliweza kuwatawanya waandamanaji katika sehemu mbalimbali humu nchini, haswa katika mji wa Nairobi na miji mingine, wakati maandamano yalikuwa yameshika kasi, na waliweza kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya vijana hawa wa Gen Z kuendelea na maandamano. Baada ya vijana hawa wa Gen Z kukusanyika pamoja katika mji wa Nairobi, katikati mwa mji wa Nairobi, waliweza kusema kwamba sasa hakukuwa na afisa yeyote wa polisi ama KDF katika mji wa Nairobi, maana wengi walienda katika uwanja wa JKIA wasubiri kule. Imefika jioni jioni, vijana hawa wa Gen Z wakaamua sasa wataanza kuandamana kuelekea katika uwanja wa JKIA, lakini kabla ya kufika kule, maafisa wa polisi waliweza kuwatawanya wakitumia vitoa machozi vijana hawa kutofika katika uwanja wa JKIA, maana walikuwa na plani ya kufika kule ili kuuliza maswali hapa na pale kwa yale ambayo wanaona hayaendeshwi vizuri kulingana na mahitaji yao, lakini wameweza kutawanywa na maafisa wa polisi ambao waliweza kutumia vitoa machozi kuwatawanya vijana hao wa Gen Z kutofika katika uwanja wa JKIA wakati walikuwa katika barabara ya Uhuru Highway. Na wafahamisha tu yale ambayo yanaendelea hivi sasa wakati naendelea kuleta kanda hii. Walipofika katika barabara ya Uhuru Highway, waliweza kutawanywa na maafisa wa polisi ambao waliweza kutumia vitoa machozi na wengine. Tunafahamishwa kwamba makundi mbalimbali bado hawajakufa moyo, wanasema watafika katika uwanja wa JKIA. Ikumbuke kuwa wakati wanaendelea kuandamana kulalamikia mahitaji yao kushughulikiwa, walifika katika eneo la Bunyala roundabout, katika eneo la Bunyala roundabout. Hapo ndipo sasa hivi waandamanaji wapo ambao ni wa Gen Z, lakini polisi hawakuwa wanawafuatilia sana siku ya leo wakati walikuwa wakiandamana haswa katika katikati mwa mji wa Nairobi. Ndio vijana hawa wakaona sasa tumetekeleza, tumefanya kulingana vile tulikuwa tunahitaji, ili tukaweze kuambia serikali yale ambayo inastahili kufanya. Baada ya kumaliza hayo katika kutoka ama katika katikati mwa mji wa Nairobi, wakaamua wakaweze kufika katika uwanja wa JKIA. Lakini habari ambazo zinatufikia hadi sasa, vijana wengi wako katika roundabout ya Bunyala, lakini wameweza kutawanywa na vitoa machozi. Sasa imekuwa ngumu kwa wao kufika katika uwanja wa JKIA vile walikuwa wanatarajia siku ya leo kufika kule na kuwasilisha mahitaji yao kwa serikali ya Kenya Kwanza ili yaweze kushughulikiwa, lakini they have not succeeded to arrive at JKIA, so let's wait and see, ladies and gentlemen. Ikiwa wewe you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe and ring the bell that is against the subscribe button so that you can receive all notifications once we upload video clips on this YouTube channel. I'm also requesting you to share Our daily content that we do upload to other WhatsApp groups and even on Facebook. Please, I'm requesting you to do so because you are supporting me a lot by watching my video clips. I really appreciate those who are watching my content. Share my content and be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.